Mwenzako na ndugu yake Waiguru hapa anipe raha. Nakwambia yuwanitaka akazana nipa 500, nichukue 500 anitombe. Niambia jamani, sitaki, yani lazima nakwambia hivi nyumba hivi antoka, baba anaingia, alikuwa kwa lala mwanangu na mimi huko chumbani hata sikulala, nikajibwaga hapa sitting room, hapa kuna kiti, nikalala hapo sitting room. Haya, hivyo mzee ashatoka na yeye anatoka, najua sasa hivi waja. Ankazana kwamba nipa 500 ataka nitombe swaiba. Ah, balai. Haya, nachukua 500 anitomba, maliza shashusha, yataka 500 yake, alienda hasara nani? Basi naomba rafiki yangu mwingine ancheka, anambia shoga eh. Anambia yeye weza akafanya hivyo kweli, ankupa akakutomba akamaliza za kutomba, si wataka 500 yake tena, ukwambia naja kumwambia madamu nitaka 500 yangu, utafanya nini? Utetoa ama utetoa swaiba? Wehe, hiyo 500 naitaka, ningechukua nkampa kuma tu, kwani si mara moja tu, kwani wachukua raundi yao. Chukua 500 nampa kuma tena, namtingisha kiuno, sasa hivi washusha, nende zangu nkaoge basi. Lakini hapo akitaka 500 yake swaiba, nitafanyaje? Kuna siku alinipa 300, kumwambia "Sitaki, sitaki, sitaki." Ndugu yake Waiguru alikuja jana na mama yake, sina kwamba kulikuja wageni hapa jana na mama yake, hivyo watoto wanatoka, nilikuwa mimi na yeye tu hapa ndani, mzee akaingia. Ah, baba anaingia nilala, maliza, huyu anatoka.
Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida guys, nilikuwa nimenyamaza msikilize hiyo audio. Ni wangapi wanakumbuka huyu msichana? Huyu mwanadada anaitwa Aisha. Anaitwa Aisha na ni wa kutoka Coast. Nisikie mtu akisema kwamba mimi naharibia wa Coast. Huyu ndio mwanadada, I have evidence, anatokanga Coast. Huyu anatokanga Coast, hatokangi mahali pengine. Ambia si wenye huwa hatujipakangi ma makeup huwa tuna shida jamani. Yolo. Uso kifua tu dry kidogo mtu mamako. Yes. Ni wangapi wenye wanakumbuka huyu mwanadada guys? Wangapi wenye wanakumbuka story ya huyu mwanadada? Ni wangapi wenye wanakumbuka story ya huyu mwanadada? Huyu mwanadada anaitwa Aisha, anatoka Coast guys. Huyu msichana amekuwa akiriski muda mrefu sana, lakini huwa anasema siku za mwizi ni 40. Na nielewa, huyu ni mtoto wa bosi wake, ni kijana wa bosi wake. Huyu kijana ako tuseme kama saa hii ni 25 years, na Aisha ni mtu mzima jamani, ni mama mtu mzima kabisa, si kwamba eti ni mtoto mdogo, but amekuwa akifanya hii kazi. Yani wacha niuaulize tu kitu kimoja eh? 500, 500 yenye wakati utakaposhikwa utaishi for the rest of your life na kuenda kukatwa shingo. Yani unapanua kabisa miguu yako uaniete mguu huku mguu huku kwa sababu ya 500 jamani, nchi yenye hata si ya kwako. Sasa huyu mwanadada guys, siku dinywa tu anadinywa. Mpaka nguo za mtoto wa bosi anazivaa. Niliwaambia katika mapenzi hayana siri. Utajikaza kujificha, but hisia zitakumbua. Once umeshare mwili na mtu yoyote, kuna vile mtakuja mtazoeana. Ndio maana wakasema kwamba mke na mume ni kama ndugu, hawakukosea. Kuna vile huwa mnagawanyana hisia. Sasa huyu mwanadada guys, saa hii hata haogopi tena, hata ajali ruhusi tena sasa. Lakini sasa kilichomuumbua kuvaa nguo za mtoto wa bosi, kile alichokifanyiwa ni Mungu tu ndo mwenye anajua, ni Mungu ndo mwenye anajua. Amewekwa ndani na huyu mtoto hata hajamtetea. Ndio niliwaambia kwamba ogopeni hawa watu wa Arabu, wao wenyewe wako under rules, wao wenyewe wako under rules, wako chini ya miguu ya mama zao. Sasa hii atatetewa na nani? Utakuja usikie serikali saidia.
Sitaki kusikia serikali saidia, kwa sababu huu msichana alikuwa anajifurahisha nafsi jamani, mpaka alikuwa anatutumia Matilda, mimi nafanywa hivi na hivi na enjoy. Niliwaambia neema yangu sio neema yako. Ninachokifanya mimi usikifanye wewe. Ninachokifanya mimi usikifanye wewe kabisa, usikifanye wewe. Usione mimi navaanga nguo za Waititu ukadhani wewe ukizivaa zitakuwa the same. Hauwezi jua mimi najiodea hizi nguo kwani shilingi ngapi jamani? Sasa huyu Musenge ameona kwa sababu sasa mimi ndo mama wa hii nyumba, mimi sasa ni mama niseme ni bibi wa hii nyumba, wacha nikavae nguo nicheze nazo huko TikTok. Kumbe akaunti yake ya TikTok inafuatiliwa hivi. Ni kama hao watu walinotice msichana alikuwa analala na huyu mtoto, ni kama walinotice na walikuwa wanamtafutia tu sababu ndogo, ameitiwa polisi, ameshikwa. Kile kipigo alichokipigwa kinahuzunisha. Hii mikono yote hii mikono ishafura, hizi viganja zake, hata sijui amefanyiwa nini, maskini ya Mungu. Jamani, kwani huwa kuna ladha gani katika watu hawa Waarabu? Kwa sababu mimi ninachokiona kwa hii nyumba yangu, unaweza ukaambiwa Matilda, shikilia mtoto nataka kwanza hapa kwangu huwa ni mzee ndio huwa anasema hivyo. Matilda, shikilia mtoto kidogo, nataka kulala dakika 5, watu washamaliza. Jamani, wewe vile ulivyozoea kupinduliwa huko Kenya, vile ulivyozoea kugeuzwa geuzwa huko Kenya for 45 or 41 minutes, mtoto wa Mwarabu atakufanyia kitu? Mtoto wa Mwarabu hizo 5 minutes zitakufanyia kitu kweli? Kama ni kujitafutia vifo, mwajitafutia ndugu zangu. Sasa iko hivi basi, huyu msichana amepatikana na ameshikwa. Hajapatikana kwa sababu anadinywa. Kilichomuuza ni zongo za mtoto wa bosi na kula atafinywa. Ni kama hawa watu walijua kabisa huyu mtoto wao analala na huyu mfanyikazi, wakajua tutamshikia wapi, wamempata. Amujipange sasa wakosti kusaidia huyo mtu wenu, kwa sababu kuna wakati mimi nilimwambia, niliagizia ambieni huyu msichana chenye anakifanya sicho, na nikakuja nikatengeneza video kabisa, but alinifuata akaniambia, Matilda, mimi sijali rurusi, mimi sijali rurusi ha? Hajali rurusi kwa sababu mjulusi wa Mwarabu umemuingia mpaka ana akili, umemuingia mpaka ana akili. Nataka saa yetu asaidike, tusikie serikali saidieni. Guys, tuko hapa kwa kutafuta turudi makwetu. Miaka 2 sio mingi. Miaka 2 sikufanya ukaregret for the rest of your life.